Tu ni mieleka tu, linakemewa pepo linaenda kuangukia nyumba kule, tofali linaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wa kipekee kutoa eneo ili kujenga madhabahu. Ninamfananisha na jamaa mmoja kwenye maandiko matakatifu anaitwa Arauna Myebusi, ambaye Mfalme Daudi alipewa kazi na Mungu ya kwamba kanunue lile eneo ambalo lile eneo ndo kulikuwa na mlango ule wa kushukia kwenye lile eneo ambalo Yakobo alienda akalala pale. Kwa hiyo yule jamaa Daudi alipopewa maagizo na Mungu akanunue, alipofika pale yule jamaa alikuwa tayari kutoa lile eneo bure, alafu na ng'ombe za sadaka bure na vitu vya kuchinjia. Lakini Daudi alisema ya kwamba nimepewa maagizo ya kununua. Sawa, umetoa, lakini mimi nafanyaje? Nanunua. Kwa hiyo kuna watu wenye mioyo ya kutoa. Yaweza kuwa Arauna alitoa kwa roho nyingine, kwa sababu alikuwa ni Myebusi, alikuwa anaabudu miungu mingine, lakini alikuwa na moyo wa kufanyaje? Wa kumtolea Mungu. Sasa watumishi wa Mungu hao waliotoa eneo lao ili lijengwe kanisa, watu waje wapone hapa, yaani ni sijui naweza nikasemaje, lakini Mungu anajua namna ambavyo atafanyaje, atafanya. Wengine wakawa wanamuuliza Yesu, sisi tumeacha kila kitu tunakufuata wewe, tutapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya sasa hivi wakaambiwa mtakula bata duniani alafu na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo hawa jamaa, huyu mtumishi wa Mungu dokta, Mungu anajua atakavyofanya hapa duniani, mambo yatakuwa mazuri. Kabla Yesu hajaja kunyakua kanisa, usishangae akawa ni mtu mkubwa sana hapa duniani na usielewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati ninafikiria ni namna gani ambavyo naweza nikasema na watu wa Mungu kwa mwaka mwingine, kuachana na mwaka uliopita na masuala ya kule Igarukilo, mwaka mpya na mambo mengine yawe mapya. Nikawa nafikiria nitawaambia nini hawa jamaa. Tulikuwa Igarukilo kule, pengine wananielewa.